Kikubwa amenipa salamu zenu mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Amenipa salamu zenu, amesema niwape salamu za dhati kabisa. Anawapenda, anawapenda sana Wanaikungi, anajua kazi kubwa mnayoifanya ya kujiletea maendeleo.
Asante. Kabisa.
Ameniambia niwaahidi, hajafanya ziara kwenye mkoa huu, lakini yuko mbioni, atajipanga kuja haraka sana kuwatembelea. Ameniambia nipite kukagua miradi ya maendeleo. Toka asubuhi nimeanza kupitia maeneo ya wawekezaji, nimepitia miradi ya afya na hongereni, mna hospitali nzuri kweli ya wilaya inayojengwa. Ile hospitali sidhani kama nyinyi wenyewe tu mtatosha, itabidi tuwe tunaomba na watu wengine kutoka Uyui na maeneo mengine waje watibiwe hapa. Kweli si kweli? Naomba watu majirani waje watibiwe hapa. Nimeenda pale, nimeona serikali yenu ya wilaya imejipanga vizuri sana. Hospitali bado haijakamilika, lakini tayari watu wameanza kupata huduma. Kweli si kweli? Nimeona pale wameshafunga x-ray, wanamalizia malizia mambo ili watu waanze kufanya nini? Kuchukuliwa pale vipimo na picha kuonyesha changamoto mbalimbali. Na kwa sababu hapa ni barabara kuu, maana yake hapo watu watapigwa x-ray wakipata ajali na kujulikana changamoto zao na kupewa tiba. Lakini nimeona mashine ya ultrasound, maana yake hiyo hospitali itakuwa sawa na hospitali nyingine zote kubwa tunazozijua. Sio hadithi, nimeona kwa macho yangu mwenyewe. Lakini nimeona theater, akina mama pale wamewekewa kwanza wodi kwa ajili yao, sehemu ya kupokelewa ina mapumziko, na nimeonyeshwa picha ya vitanda vile vitanda vinatia hamasa ya kwenda mara nyingi pale kabisa. CCM oye! Yupo mwenzangu mmoja alisema du, yule mama yuko wapi aliyesema du, mbona nimemaliza hii shughuli, afadhali ningerudi ujanani. Nikamwambia kwa nini mama? Akasema kwa vitanda hivi ningekuwa nakuja kila mwaka. Maana yake mambo yenu mazuri, na hiyo ndio kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza, kuhakikisha mambo yanakuwa bora. Kazi yenu ninyi ni moja tu, kupata watoto bila changamoto kubwa. Na pale leo tumepanda miti. Mimi nimepanda mti wa mwembe, na nikaona mkuu wa mkoa anapanda mti wa mwembe pia na miti mingine. Najua huko mbeleni, kwa sababu ile miti tuliyoipanda iko karibu na wodi ya mama na mtoto. Mama akiwa anatembea tembea hivi uchungu umeshika, embe likianguka uchungu si unasimama kidogo, anaokota embe, anaendelea kula embe huku uchungu ukisogea mbele, si ndio? Hayo ndio maendeleo. Pandeni matunda mengi pale, na leo wamenionyesha mfano. Hongereni sana uongozi wa serikali wilaya hii. Lakini nimepita kuona shule zetu, nimeona vijana wetu wako nadhifu, walimu wamejipanga, wanafanya kazi ya kuwapa elimu watoto wetu. Ule unadhifu maana yake wazazi kwenye hii wilaya tunatambua umuhimu wa elimu. Hongereni sana. Vijana wote wamevaa uniform safi, nadhifu, wamenyoa vizuri, wana viatu vizuri, wanaonekana wanajua wanachoenda kukifuata. Lakini pia hilo linawezekana kwa sababu Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza imechukua jukumu la ada yote. Kweli si kweli? Na sasa hivi amepeleka mpaka kidato cha 5 na 6, na nimetoka Puma mmeongeza kidato cha 5 pale, na mwaka huu wataingia wengine wa kidato cha 5 na mtafika kidato cha 6. Hiyo ndio kazi ya serikali inayojitambua. Sasa hivi hapo Singida tunaompanua chuo cha uhasibu, si ndio? Kwa hiyo vijana wanaweza wakasoma hapa darasa la kwanza mpaka la 7, form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6. Akasafiri hapa dakika 15 20 akaingia Singida akamaliza shahada ya uhasibu, utunzaji wa nini mnaita manunuzi na fani nyingine zinazofanana na hizo. Akatoka hapo akaamua kwenda duniani kufanya kazi, lakini kila kitu kakipatia wapi? Singida. Hayo ndio maendeleo. Mwaka 61 wakati tunapata uhuru, Nchi hii ilikuwa haina chuo kikuu hata kimoja. Wakati wale waliotutawala wakoloni wanaondoka kwenye nchi hii, na ni lazima tuambiane, tujue ukweli. Wakati tunapata uhuru, Mwalimu alifanya uamuzi wa kuanzisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alipofanya uamuzi wa kuanzisha, alitumia jengo lililokuwa makao makuu ya sio ya tano, lililokuwa linamilikiwa na TANU, ambalo liko karibu na makao makuu yake ya TANU. Maana yake leo kama CCM tungekuwa wabaguzi, tungesema chuo ni cha nani? Cha CCM, kwa sababu tumekianzisha wenyewe. Lakini hakikuanzishwa kwa ajili ya wana CCM, kilianzishwa kwa ajili ya Watanzania. Na kwa sababu CCM inaangalia mambo kwa ajili ya Watanzania na sio kwa ajili yake, ndio maana baada ya kuanzishwa kile chuo likatengwa eneo la kutosha. Leo mtu ukimwambia chuo kikuu cha Dar es Salaam, si anafikiri kilitokea tu, si ndio? Lakini kazi ilianza hapo bila kuwa na walimu, bila kuwa na chochote. Wakachaguliwa watu baadhi, wakaambiwa sikiliza, wewe utafundisha hiki kwa sababu umesomea, wewe utafundisha hiki na wewe hiki. Tukaenda baadaye tukawa na chuo kikuu kikubwa. Lakini leo chuo kikuu ni habari ya kuzungumza kwenye nchi yetu. Ukienda Dodoma tuna chuo kikuu kina wanafunzi 35,000 na uwezo ni zaidi ya 40,000.